Sisi tumeamua jamii ya mlima na jamii ya Maa, sisi ni kitu kimoja. Sisi ni mashemeji na hakuna mtu atakuja katikati ya watu ya mlima na watu ya Maa. Watu ya mlima walitoka kule, wamekuja kwa mlima ingine. Mimi niko na milima mbili, mlima Kenya na mlima Kilimanjaro, si ndio? Kwa hivyo Wamaa wa mlima Kilimanjaro ni watu ya Riggy G, watu wa mlima Kenya ni watu ya Riggy G. Milima ishikane isishikane? Tunataka mlima Kenya na mlima Kilimanjaro iongee sauti mo. Na mimi nataka niseme nikiwa kiongozi hapa, vijana hapa ya Wakikuyu, nataka nyinyi mchukue hii wasichana ya Wamasai. Neguo. Neguo. Wewe vijana ya Masai, mchukue hii wasichana ya Kikuyu mletee mimi ng'ombe. Mimi nataka Wamasai na Wakikuyu waoane, tuzae watoto wetu ambaye ni wa milima yote mbili, mlima Kenya na mlima Kilimanjaro. Wakikuyu na Wamasai waoane wasioane? Wapate watoto pamoja wasipate? Mimi nataka kusema hapa, ile harusi itakuwa next ya Mkikuyu na Masai, nitafika asubuhi mapema. Ndio? Imwana neguo. Nitwaiguithania. Nĩmũgũcaria hiki gũkũ. Gũkũ gwa Kabi. Ĩni. Eh? Nĩguo. Mimi nataka niseme, I want to be the leader who will supervise and implement the complete integration between the Maa and the Mlima people. Na mimi nataka niseme ushirikiano na utengamano wa Maa na Mlima ni tuoane na tuzae pamoja. Na mimi naomba watoto. Mimi naomba watoto. Mimi naomba mnipatie watoto. Mimi nataka tukue wengi. Mimi nimependekeza kila familia wako na uwezo wasiende chini ya watoto sita, waende sita kwenda mbele, ndio tuweze kuendelea. Mtanipatia watoto? Akina mama mpo? Riggy G apewe watoto wasipewe? Riggy G apewe watoto wasipewe? Watu yangu ya mama, mtanipatia watoto? Mimi nataka hapa Loitoktok ikuwe ndio tutakuwa na intermarriage ya Wamaa na Wakikuyu. Tuangai, tukubaliane hata kama hakuna kuandikiana. Mmasai anachukua Mkikuyu, Mkikuyu anachukua Mmasai. Wanazaa kitu mzuri hapo, tunaendelea mbele. Ndio tuishikane kama simiti. Wangapi wanasema Wamaa na Wakikuyu waoane, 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 waoane? Bas. Wewe Kasongo. Pia nimeambiwa wakazi Wakamba wako hapa. Muko hapa? Vaito moyaseo? Si nyinyi mtaoa hii Wamasai na hii Wakikuyu? Ama mumeoa tayari? Ama mimi ndio nimechelewa, sina network? Na wacha nikwambie, sisi tumeshikana na mimi siogopi kusema. Na siogopi jamii ya mlima, jamii ya Wakamba, jamii ya Maa, tumeshikana kama simiti na tutapiga kura kikapu moja. Si ndio? Na tukipiga kura kikapu moja, mambo kuisha. Si ndio? Si ndio tumekubaliana? Na mimi nataka niseme ninafanya kazi na Kalonzo Musyoka. Na tunapendana. Ni my cousin. Nimetoka Ukambani siku 3. Hata Wakamba walikuwa wanataka niishi huko. Nikiongea na hao mambo yetu ya makazi. Kwa hivyo mimi sitaki vile huyu Seki amesema ati mtu kusema ati ataleta amani Loitoktok. Loitoktok iko na amani, tunataka maendeleo. Peace we have. Wewe usituambie unatuletea amani, amani gani? Hawa ni watu wanaishi pamoja, wanapendana, wanaoana. Utaleta amani namna gani kwa boma ya mzee na bibi yake? Ile tunataka ni barabara, tunataka maji, tunataka stima, tunataka faktoria ya nyanya. Sisi tunataka maendeleo. Mambo ya amani tulimaliza, iko amani ya kutosha Kajiado South. Kila jamii wanaishi kama ndugu na dada. Don't tell us about peace.
We are already very peaceful. What we want now is development. Tunataka barabara, tunataka mashule, tunataka namna hiyo. Mimi niko hapa na mjumbe ya Kajiado North, pahali ya Saitoti, Onesmus Ole Ngogoyo.
Loitoktok hoye! Si wale tunaonana tusalimiane hivyo. Harambee! Harambee! Loitoktok mnasemaje? Kasongo mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema ni one term? One term, one term. Sasa watu wa Loitoktok, si mnajua next year tuko na uchaguzi? Mko tayari? Chama yenu inaitwaje? Ati chama yenu inaitwaje? Nyinyi ni watu wa DCP? Mnasikiza ground? Alafu kiti ya rais mnachagua nani? Ati mnachagua nani? Ati Riggy G? Mnajua Riggy G ako wapi? Mnachagua yeye rais? Wangapi wako na imani Riggy G atapeleka Kasongo nyumbani? Sisi tumekuja Loitoktok kushona urafiki na kuwanyenyekea kwa heshima. Kama DCP party tutakuwa na mgombea urais na sio mwingine. Rigathi Gachagua shall be our presidential candidate. Si mko tayari kwa uchaguzi ya next year? Tarehe 10 mwezi wa 8. Si Kasongo ameharibu uchumi? SHA inafanya kazi. Hapa Loitoktok ametengeneza mabarabara ya lami. Aende asiende?
Aende.
Aende asiende?
Aende.
Wangapi wanasema aende, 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 aende? Ya pili, mimi nataka niseme mjumbe wenyu Parashina. Mnajua tulichaguliwa siku moja na yeye. Parashina ni kijana wa maana. Na mimi kama Ngogoyo, wacha niseme Parashina amefanya kazi vizuri. Parashina endelee asiendelee? Wako wapi watu wa Parashina? Parashina, Parashina, Parashina. Hey! Kwani watu wa Parashina ni wengi hivyo? Parashina aingie DCP ama asiingie? Aingie asiingie? Babu najua anatuangalia, alikuwa kwa mkutano. Si tuongeleshe Parashina? Wewe Parashina wewe. Watu wa Loitoktok wamesema chama ni gani?
DCP.
Aingie asiingie? Wangapi wanasema Parashina two term, two term? Si hapo iko sawa? Alafu kiti ya governor. Si mnajua mimi ndio mbunge wa kura nyingi kule Kajiado North. Kule Kajiado North tumesema Seki ndiye atakuwa governor wa tatu wa Kajiado. Si tulikuwa na Nkedianye? Tukapatia Ole Lenku. Si mambo sasa ibadilike? Wangapi wanataka tuchague Seki akuwe governor? Mimi kama Ngogoyo nasema tuchague Seki, tupate mtu ambaye tunaweza kufanyishana kazi na yeye. Si hapo ni sawa sawa? Si hapo ni sawa? Wangapi wanasema Seki, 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 Seki? Ai, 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 ai.
Haya, asante sana.
Asanteni sana.
Asante, asante mheshimiwa.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa ngoja kidogo. Sasa tuko hapa kusikiza ground. Na ground tunamwambia Parashina, watu wanakudai hapa. Wewe ni mjumbe wetu, tunakupenda. Na hivyo basi aone ya kwamba watu wanasema kuja kwa DCP ama namna gani? Haya, hebu tumuonyeshe Parashina mahali yako akuje DCP. Parashina, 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 Parashina. Kuja, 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 kuja.
Unajua, wacha niwaambie kitu kidogo tu. Asante. Wacha niwaambie kitu. Mimi nimesikia Riggy G akisema maneno hapa nikashangaa sana. Ati anasema jamii ya mlima na jamii ya Masai waoane, si ndio? Na akasema pia Wakamba waoane. Yaani nyinyi mnaona sisi wanaume Waluhya hatuwezi oa nyinyi bwana. Na sisi ndio tunajua hiyo maneno bwana. Sisi hatuongei kwa microphone, tunaongea kwa mambo mengine, si ndio? Mimi leo nimekuja hapa kuwakumbusha kwamba dunia nzima iko mtu amepata taji, iko mtu amepata kikombe ya kuwa mtu muongo zaidi dunia nzima.
Mnataka kumsikia? Hebu tumsikie vile anasema huyo jamaa. DJ.
Ndio walitoa hii Masai Mara. Kule Samburu ndio walitoa ile Samburu Game Reserve, na kule Kajiado ndio mlitoa Amboseli, ikiwa ni trust land ya watu wa Masai. Naye Rais Kibaki akasema ya kwamba akaissue executive order kusema ya kwamba kwa sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai, pia basi ile Amboseli ifanyike isimamiwe na kaunti ya Kajiado.
Sasa mimi nauliza, huyu William Ruto aliwapatia Amboseli?
Bado.
Ni muongo sio muongo?
Muongo.
William Ruto alitudanganya atatuinua kutoka bottom kwenda up. Amewainua? William Ruto alitupatia ahadi za bure. Alisema atapunguza bei ya maisha. Amepunguza? Sikia hiyo uongo. Ingia.
Naweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huyu mtu ni muongo sio muongo?
Muongo.
Aende asiende?
Aende.
Mimi nataka kuwakumbusha majamaa kwamba mwaka wa 2024 2025 William Ruto aliamurisha Gen Z wote ambao wanaandamana wapigwe risasi, na tulipoteza 364 Gen Zs. Alikuwa na ngoja Gen Z ambao wako kwa WhatsApp, ati wale ambao wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, anawaabduct, anawatupa kwa mtoni. Mimi nataka kuambia, tafadhali, mwaka wa 2027 tusipatie mtu kura ambaye aliua Gen Z wetu. Sasa hivi mimi nasikia next week ati amesema kwa sababu kura inakuja, ameamua sasa ati aende alipe, acompensate zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza watoto wao. Sisi tunaambia William Ruto, nasikia unapanga kulipa hizo familia milioni tatu tatu. Sisi ile siku wale wazazi wataenda kule State House kupokea hiyo pesa, mimi nitapeana namba yako ya M-Pesa kwa Wakenya wote. Kila Mkenya akutumie shilingi moja moja, tufikishe milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Aende asiende?
Aende.
Apotee asipotee? Mimi nitaka kumalizia nikisema sisi kama chama cha DCP, mimi nimeangalia huyu William Ruto vile anakaa. Huyu jamaa ni mjanja, huyu jamaa ni mkora, hatuwezi mchukulia na mkono moja. William Ruto ndio atoke kwa mamlaka. Tunahitaji mwanaume, tunahitaji mtu ambaye anaweza amwangalia kwa macho, amwambie toka. Na kwa hao watu ambao wamesimama urais, mimi mtu nasema natosha kutoa William Ruto is none other than Rigathi Gachagua.
Asante sana Mheshimiwa Malala.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Asante.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.